Mapenzi matamu, mapenzi matamu, ukimupata unayependana na yeye, kama mimi na mpenzi wangu tunapendana, nazama naye ndichi pika pakuwa, kama mvuvi samaki nishamvua, na usiku ni magaa, ni magaa, ni magaa.
Habari za leo jamani, ndugu waandishi wa habari. Kwanza nashukuru sana kwa kufika kwenu siku hii ya leo, na nadhani tangu juzi tulikuwa tukiona kwamba Town Classic tuna kitu ambacho tunataka kuongea na nyinyi Watanzania waandishi wa habari. Tukaona si vibaya kuitana siku hii ya leo tuweze kuja kuzungumza mawili matatu, lakini pia tuje tuambie hasa leo hii tumewaitia nini. Na mbele yenu kama mnavyoona hapa kuna uongozi wa Town Classic. Kushoto kwangu hapa ni mkurugenzi wa Town Classic pamoja na Mogrin International Mr. Patrick Kesi, lakini pia tuna mkurugenzi mtendaji ambaye pia ni meneja wa usajili Andrew Sekidia, na ndio meneja wa band, lakini pia tuko na wanamuziki hapa Papi Kocha, Elombe Kichinja pamoja na Baba. Kwa hiyo kwa nafasi hii ya kipekee kabisa naomba nikukaribishe meneja ili uweze kutoa jambo lolote, alafu mkurugenzi afanye namna hapa kwa kile ambacho tulichowaitia ndugu zetu hawa wanahabari na Watanzania waliopo majumbani wajue nini hasa ambacho kimekusudika siku hii ya leo, maana tumemwona Papi yuko hapa, ndio kweli lisemalo lipo mle mlimwamwa. Basi karibu meneja.
Habari za leo wanahabari, kama alivyosema msemaji, tunaomba radhi kwanza kwa muda kidogo ambao tumewalia, naomba radhi katika hilo, lakini kwa kuwa sisi wote ni kitu kimoja, nafikiri tutaenda sambamba. Mimi anapokuwa bosi wangu siwezi kuongea mengi, kwa hiyo moja kwa moja nataka nimpishe bosi wangu atatutambulishia wageni waliopo hapa.
Na habari za saizi jamani, vipi hali? Mimi kwa majina naitwa Patrick Kesi, ndo mkurugenzi wa Town Classic Music Band, na tumewaita leo hapa, tulikuwa na jambo la kuzungumza na nyinyi, na tunaamini kuzungumza na mwandishi wa habari basi tumezungumza na Watanzania wote. Tuna imani kwamba haya tunayofanya hapa basi atafika barabara kwa walengo wetu ambao ni wapenzi wetu na wananchi kwa ujumla. Sasa sisi hatutaki kupoteza muda sana. Lengo la kuwaita hapa, Town Classic Band imefanya usajili mpya. Town Classic ni bendi ambayo imekuja sasa hivi nakaribia kufikisha mwaka mmoja, lakini pamoja na hayo tumefanya mambo mengi, na yote hayo katika kupambana na kurudisha ardhi ya mziki wa dance nchini Tanzania. Kwa sababu kama mnavyojua dance kidogo limekuwa likilegalega na watu sasa wamekuwa wamebezi kwenye aina moja ya mziki. Sasa na dance sisi ndio imetulea. Dance ndio mziki ambao kwa kweli ndio mziki wenye ardhi kubwa, hiyo ni ukweli ambao haupingiki. Kwa hiyo sasa sisi kama moja ya wadau wakubwa kwenye music tumejaribu kutafuta njia mbalimbali za kuweza kukuza au kusimamisha muziki. Kwa Town Classic Band, kwa sababu ya kutaka kufika kwenye malengo yake ambayo tumejipangia, tukaona acha tuongeze nguvu kulingana na jinsi tunavyoona kwamba tukipata hii nguvu basi tutakwenda kwa speed. Sisi tumefanya usajili na tutapenda nitamke rasmi kwamba Papi Kocha, nafikiri wote wengi mnamfahamu. Papi Kocha, simama kuone. Ndio Papi Kocha, mtoto wa mfalme. Basi kuanzia sasa leo hii ni mwanamuziki halali wa Town Classic Band. Lakini si yeye tu, amefuatana na mpiga solo maarufu, tunasema mpiga solo namba 1 Tanzania, anaitwa Elombe Chenja Kichinja. Mnamuona huyu ndo alikuwa na bendi zingine za wenzetu huko.
Amefanya mambo mengi kwenye music, hasa kwenye kifaa, kwenye gitaa la aina ya solo. Lakini sio huyo tu, tuko na mpiga bezi mashuhuri Baba. Simama kuone. Huyu ndio Baba mpiga bezi mashuhuri. Wanamuziki, wanahabari ambao mnajua music na najua mnafahamu mambo yao hawa watu. Sio mambo ya kitoto, mambo mazito. Unaweza kukaa. Sasa tumewaita hapa kwa kuwapasha hiyo kwamba sasa sisi tumesajili timu mpya. Lakini lengo ni nini sasa? Sisi kama Town Classic, lengo letu hasa si lingine, ni kupambana kuhakikisha mziki wa dance unasogea mbele. Kwa sababu sisi bendi zote nchini Tanzania lengo letu ni moja. Kwa sababu leo mziki ukisogea si faida tu kwa Town Classic, ni faida pia kwa bendi zingine na wadau wengine wanaohusiana na tasnia ya muziki wa dance. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kama kuna watu labda tumewaudhi au tumewakera kwa lolote ambalo tumelifanya, mimi nasema samahani, lakini lengo letu sisi ni kuhakikisha muziki wa dance unakwenda mbele. Hawa wanamuziki wote unaona hapa wana historia. Washakuwa bendi hii, bendi hii, bendi hii, hivyo ili kuboresha na kunogesha hii tasnia. Kwa mimi nisiwe mzungumzaji sana kama mwanasiasa, labda tu kwa kufikia hapa naweza nikawapa na nyinyi nafasi kama wanahabari, basi mkauliza chochote ambayo tutakuwa na majibu nayo tutawajibu hapa hapa. Pata maswali matatu sio mbaya. Karibuni wanahabari.
Baada ya hapo alafu tutamsikiza kwanza Papi mwenyewe. Basi Papi karibu.
Za saizi jamani. Mimi napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mwenyezi Mungu hakuna chochote kinachoweza kutokea. Pia napeleka kwa mke wangu kipenzi, maana yeye ndo alosababisha mpaka nije hapa, pia niwe mzima nini nimpendeze na nini kila kitu. Kwa hiyo pia namshukuru pia na yeye. Afu sina mengi ya kusema. Mimi napenda sana naamini kwenye kazi. Nilipo hapa ni sehemu sahihi. Nimetoka sehemu sahihi, nimekuja sehemu sahihi. Ni hayo tu. Tusubiri kazi.
Niko kwenye tasnia ya muziki miaka mingi. Naujua muziki, najua matatizo yake, najua changamoto zake. Na kabla ya kuanzisha Town Classic tulishajipanga namna kukabiliana na hizo changamoto. Kwa hiyo tumeanza Town Classic tayari tumesha focus mbele, tulipotoka tunaanza tushajua matatizo, kuna matatizo gani ambayo yapo na tunafanya investment ya aina gani na kwa muda gani. Kwa kwenye hilo nadhani utoe shaka, kwa sababu kila mtu anapoanzisha kitu chake anakuwa na malengo yake. Sikujua wenzetu wale walikuwa na malengo gani wakaishia hapo walipoishia, lakini sisi tunaamini kwamba tutaweza na tutakuwa kwenye soko kwa muda mrefu sana. Swala la kusema kwa jinsi ya kupambana na hiyo, kupambana na soko la changamoto, nafikiri nilimjibu bwana mheshimiwa. Mikakati ni mingi sana, lakini na mikakati mingine ambayo ni siri ambayo hatuwezi kuiweka bayana hapa kwa sababu ndio miundombinu yetu ya kazi. Kwa hiyo wewe na kusii tu amini kwamba Town Classic itaweza. Mikakati tunayo mingi sana, lakini katika hiyo mikakati ilikuwa inahitaji mtu kama Papi na wenzake. Kwa sasa moja ya kufikia mikakati ili tumeshalifanya, lakini lengo sisi kwa tufanye tour ambayo kama anasema ile festival kila mkoa tutakuwa tukizunguka tukizishirikisha na bendi za mikoani zote, lakini pia kwenye swala la nje tuna mikakati hiyo pia. Nadhani ni vizuri kama alivyoongea Rombe, ni vizuri kazi kaongea kuliko maneno. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunawapa taarifa kila ambacho tunakifanya kwa taratibu. Lakini pia labda nichukue pia nafasi hii kuzungumza kwamba tarehe 9 tutamtambulisha rasmi Papi na wenzake pale kijiji cha Makumbusho Fanya onyesho pale. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Tarehe 9 mwezi wa 9 tutakuwa na onyesho maalum ambalo litakuwa likiwatambulisha sasa kisanii. Maana leo tumeongea, sasa siku hiyo ni magitaa na vocals zote zitakuwa zinaongea.
Na voko.
Karibuni muone sasa nini ambacho tunachokizungumza, nikaona kwa vitendo sasa. Na imani kabisa kwa moto huu hapa tuongeza na ule moto ambao uko pale patawaka. Jamani, tunashukuru sana. Mimi labda tu niongee kwa mara ya mwisho, tunaomba ushirikiano wenu. Waandishi wa habari, nyinyi ni watu muhimu sana kwenye music. Mziki uende mbele unahitaji ushirikiano wenu. Tunaomba sana tushirikiane kwa pamoja, tusukume gurudumu mbele. Baada ya kusema hayo, sina lingine la kusema zaidi tu ya kuwashukuru kwa kufika hapa, kuacha shughuli zenu mkaja kutusikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana na tuendelee na moyo huu wa kushirikiana. Asanteni sana.
Okay, na mwenye.